Kwa majina naitwa Vanessa Nyoti na mimi ni mkurugenzi mtendaji mkuu wa taasisi ya Jakaya Mrisho Kikwete. Jakaya Mrisho Kikwete Foundation ni taasisi isiyo ya kiserikali iliyoanzishwa mwaka 2017 kwa lengo la kukuza na kuunga mkono maendeleo endelevu nchini Tanzania na barani Afrika. Leo tuna heshima kubwa sana kusimama mbele yenu kuthibitisha dhamira yetu ya kushirikiana na serikali katika juhudi za kuhakikisha kila mama mjamzito anapata huduma bora na sahihi kuanzia ujauzito hadi kujifungua salama. JMKF inatekeleza mradi wa Jamii Salama ambao unalenga kupunguza vifo vya wanawake wajawazito na watoto wachanga kwa kuboresha upatikanaji wa huduma muhimu za afya ya uzazi katika maeneo magumu kufikika. Lengo kuu la mradi huu ni kuhakikisha wajawazito wanapata huduma bora za afya kwa wakati kupitia kliniki zinazotembea, yani mobile ANC clinics. Huduma hizi zitaleta suluhisho kwa changamoto za upatikanaji wa huduma hasa katika maeneo ya vijijini ambako vituo vya afya viko mbali na makazi ya wananchi. Ufuatiliaji na tathmini ya mradi huu utafanyika kwa kuzingatia taratibu za serikali na kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa afya wakiwemo MDH, Shinda Malaria na Colgate Tanzania. Mradi huu pia umejumuisha elimu ya afya shuleni kwa wanafunzi wa shule za msingi kuhusu afya ya kinywa na kinga dhidi ya malaria. Kwa sasa, Jamii Salama ni mradi wa majaribio, yani pilot project, utaotekelezwa katika wilaya za Sikonge na Uyui ndani ya mkoa wa Tabora. Kwa kushirikiana na Wizara ya Afya na TAMISEMI, tulibaini wilaya 34 nchini Tanzania zenye maeneo yenye changamoto kubwa za upatikanaji wa huduma za afya kwa sababu ya umbali wa vituo vya afya na ugumu wa kufika kwenye huduma hizo. Kwa mkoa wa Tabora, wilaya za Sikonge na Uyui zilichaguliwa kama sehemu za majaribio ili kupata uzoefu wa kuendesha huduma za kliniki tembezi, yani mobile clinics. Uzoefu huu utasaidia wilaya na mikoa mingine nchini kujifunza kutoka kwa Tabora na pia kupanua miradi huu kwa maeneo mengine. Mkoa huu umechaguliwa kwa sababu ya changamoto za afya ya mama na mtoto zilizobainishwa kwenye ripoti ya DHS ya mwaka 2022, zikiwemo mahudhurio hafifu ya wajawazito kwenye clinic ambapo ni 50% tu ya wajawazito wanafanya mahudhurio manne au zaidi, na kiwango kikubwa cha maambukizi ya malaria ambacho ni 23%. Mradi wa Jamii Salama unalenga kuwafikia wakina mama wanawake wajawazito 800 na wanafunzi wa shule za msingi 2000. Ufadhili wa mradi huu umetolewa na kampuni ya SC Johnson ambayo ni kampuni binafsi ya kifamilia yenye makao yake makuu Marekani. Mradi huu umefadhiliwa hadi mwezi Juni mwaka huu, mwaka 2025. Baada ya hapo, tunatarajia wilaya husika kuendeleza mradi huu chini ya uongozi wa serikali za mkoa. JMKF iko tayari kuendelea kushirikiana na serikali kuhakikisha mradi huu unakuwa endelevu. Zaidi ya hayo, mfadhili wetu atajenga zahanati mbili, moja kwenye kijiji cha Ipembe wilaya ya Sikonge na ingine kwenye kijiji cha Genge Sita wilaya ya Uyui. Mara baada ya kukamilika, zahanati hizi zitakabidhiwa kwa wilaya husika kwa ajili ya uendeshaji endelevu wa huduma za afya. Magari mawili aina ya Toyota Land Cruiser yametolewa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi na pia timu ya watoa huduma imeundwa ikiwa na wauguzi wakunga wa kujitolea, msimamizi na wasaidizi wa mradi, watoa huduma wa ngazi ya jamii na madereva wa magari. Ratiba ya uendeshaji wa clinic tembezi itazingatia maelekezo yatakayotolewa na wilaya husika kwa kuhakikisha huduma ziwafikie walengwa kwa ufanisi. Mradi huu utahakikisha wajawazito wanapokea uchunguzi wa kina, ushauri nasaha, matibabu stahiki na rufaa pale inapohitajika ili kuzuia matatizo wakati wa ujauzito na kujifungua. JMKF inaamini katika mshikamano na ushirikiano kama msingi wa kuleta mabadiliko ya kudumu katika maisha ya mama na mtoto.
Ushirikiano wetu na serikali, wadau wa afya na jamii ni muhimu katika kuhakikisha mafanikio ya mradi huu. Tunatoa shukrani kwa serikali ya mkoa wa Tabora, viongozi wa wilaya za Sikonge na Uyui, watoa huduma za afya na wadau wote walioonyesha dhamira ya kusaidia utekelezaji wa mradi huu. Tuna matumaini kuwa mafanikio ya Jamii Salama huku Tabora yatatoa mfano wa kuigwa kwa mikoa mingine nchini.